Dar es Salaam inatajwa kwamba muda wowote na hasa hata kabla kufikia miaka 2045, miaka 2050 inaweza kuwa na zaidi ya watu milioni 17 Dar es Salaam peke yake. Sasa kama tutakuwa na watu zaidi ya milioni 17, fanya projection ya mambo yafuatayo au anticipate yafuatayo. La kwanza, watu zaidi ya milioni 17 watatembea kwenye barabara zipi? Na watu zaidi ya milioni 17 watatibiwa kwenye vituo vya afya vipi? Watasoma shule zipi? Na kadhalika na kadhalika. Hoja yetu iliyotuleta hapa, bandari ya Dar es Salaam ni moja bandari inayotajwa kuwa ni kongwe, pengine ukilinganisha na bandari zingine zote. Na wakati bandari hii ya Dar es Salaam inakuja hapa ilipo, mji huu haukuwa hivi ulivyo. Lakini kwa bahati mbaya sana, sasa mji umekuwa na bandari iko katikati ya mji. Sasa baada ya kuwa katikati ya mji bandari, kuna conflict hapa zinatokea. Moja, bandari inahitaji kuservice katika kutoa huduma. Wakati huo huo raia wanahitaji kusafiri na kutembea kwenye barabara zao. Sasa kwenye value chain ya hiyo logistic ya bandari, kutoka bandari kwenda huko sehemu nyingine, tumejikuta barabara zetu zimebasti. Ndio maana tumemuita mkuu wa wilaya wa Kigamboni, mkuu wa wilaya ya Temeke, mkuu wa wilaya ya Ilala. Lakini ukija hizi njia sasa zinazoenda Temeke, zinazoenda Kigamboni, hali ni worse. Nafikiri ndugu yangu ma-ACP mlioko hapa, kuanzia Bwana Sule, Mbao, Mwijage, Kamugisha, nafikiri mnafahamu mambo haya yote kwamba njia zimebasti. Sasa kila unapokwenda kunakuwa kuna malori yamepaki, wewe unadhani yamepaki, lakini kumbe yako ni move. Sasa concept ya uchumi na ukuaji wa uchumi katika taifa lote huwezi kuielezea concept hiyo bila kutaja miundombinu ya barabara. Never. Kwenye economic growth, moja ya jambo ambalo linapima economic growth ni moja ya masuala kama haya ya uwekezaji bandarini, uwekezaji wa infrastructures na vitu vingine. Hii economic growth lazima tuiconvert ili mwananchi wa kawaida akaielewe kwa kutumia concept ya economic development. Sasa jambo hili ambalo linalalamikiwa leo na watu, au jambo hili ambalo leo lipo tayari hapa, mjazano wa magari, limeibua malalamiko makubwa. Watu wanaingia kazini saa 3, saa 4, saa 2:30, ukiwauliza anasema tulikuwa kwenye foleni. Sasa mimi nimewaiteni leo tuje kila mmoja ajiulize hii hali anaionaje. Tukiruhusu wananchi walalamike na walalamikie hizo foleni, manake logic au conclusion sahihi kutoka kwenye logic ambayo nitaiunda inasema kama Mheshimiwa Rais amewekeza na ameita private sector kuja kuwekeza kwenye bandari yetu, na matokeo yake yamekuwa ni meli kuja nyingi kama ambavyo mtendaji wa bandari ya Dar es Salaam amesema, je, tuahirishe malalamiko ya wananchi kwa kurudi tulikokuwa katika bandari au nini kifanyike? Lakini leo ICDs kwa ndugu zangu akina Amerika ziko nyingi kabisa. ICDs zimetawanyika. Ukienda bako kila leo zimetawanyika kwenye makampuni yao na haziko hapa, kwa sababu ICD ni extension tu ya hii bandari ya maji. Lakini kwa kuwa haya maji hawezi kuyahamishia kila mahali, wanahamisha shughuli za kibandari kwenda kuwa operated kwenye kavu. Ndio maana inaitwa bandari kavu, kwamba tumesema hii bandari ya majini imejaa, hatuna namna ya kutunza mizigo, tukisubiri procedures zote za KTRA na vitu vingine vyote vya kikanuni Inawezekana mizigo hapa ikajazana. Hebu tuite tena mkono private sector utusaidie kutunza hii mizigo local na transit, ambayo baada ya muda ni operation ni extension tu ya hii bandari ya kawaida. Manake ni kwamba bandari hii ingelikuwa inajitosheleza hapa pote, very likely hata hizo asidi zisingekuwepo. Lakini wakasema tuweke mkono wa kushoto wa kufanya kazi na TPA. Sasa tunafanyaje? Hali imekuwa ni mbaya. Na hivi ninavyozungumza lori halijawaka moto moja. Likiwaka lori moja ambalo hatuombei, hebu imagine magari mangapi yataungua. Kwa hiyo jambo la kwanza nalotaka, nalotamani sana, ndugu zangu mlio katika sekta hizi, hebu njoni na mawazo, tunazitoa wapi barabara kwa namna ipi ili tuchepushe malori kutoka kwenye hizi njia kuu yapite kwenye njia zingine kwenda kutokea mahali pengine. Leteni ubunifu, tunafanya nini?